Planners of Odinga's burial led by Kithure Kindiki, Deputy President. Nataka unisikize mahali popote unasikia hii clip ikicirculate. Ni important. If Raila Odinga was alive today, na burial ya mtu fulani ifanyike who is a senior person in government, Odinga could be given opportunity as the chief leader of opposition to mourn that person who has died. You did not recognize leaders of opposition in Raila Odinga's event. Some of you, when Raila Odinga needed people to stand with them, when Odinga needed a man or a woman to stand with him during his campaign 2013, 2017, and even 2022, some of you were his opponents, starting with you, Kindiki, and the people in government. Kalonzo Musyoka stood firm in Odinga's support 2013 and waived 2017. And again, Martha Karua 2022. And remember, Kalonzo sacrificed again his position as running mate to Raila Odinga, akapatia Martha Karua courtesy and a sign of respect alionyesha kwa Raila Odinga. Kalonzo hakupinga. Yet you cannot give Kalonzo Musyoka an opportunity to say a word to his brother Raila Odinga to mourn his, actually I can say his presidential candidate wa 2013, 2017 mpaka 2022. Not even Martha Karua. This is not right. It's not right. Even the spirit of Raila Odinga can haunt you people. Remember when Odinga was vying for presidency, you people, you were his opponents. Kalonzo Musyoka and Martha Karua were his close people, running mates in two, in almost three, presidential, whatever contests. It Kalonzo cannot be given opportunity to mourn Odinga. Martha Karua cannot be given opportunity to mourn Odinga. This is bad. We are people. We are people and we were able to see this. Kalonzo sacrificed for Odinga. That's the truth. I'm not speaking that I'm in touch with Kalonzo Musyoka or I have any interest with Musyoka, but I'm saying it, the sacrifices Musyoka made to support Odinga, you could have recognized the opposition pale Nyayo Stadium. Mungewapatia opportunity wawasema hata kama ni majina, more especially those two, because Martha Karua was his running mate, was the running mate of Raila Odinga. Nani Kalonzo Musyoka alikuwa running mate wa Raila Odinga 2013, 2017, then 2022 Martha Karua. It's very, very, very bad. Very bad. This is not leadership. Allow people from opposition to mourn their leader.
Kama kuna mtu ambaye anahisi amepoteza rafiki hapa Kenya ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ndio alikuwa rafiki wa karibu wa Agwambo kutoka 2013 walipounda CORD wakiwa pamoja na wakawa rafiki wa chanda na pete. Tukaona wakienda maandamano ile ya Isaac Hassan must go wakiwa tu pamoja. Marafiki wengine wakakimbia, lakini Kalonzo akasimama na Raila. 2017 ikafika, wakakuja ile coalition ya NASA. Kalonzo bado akaamua kumuunga Raila mkono kwa sababu alikuwa rafiki yake na akasimama na yeye. Hiyo election ikakuwa nullified na bado Kalonzo akakuwa pamoja na Raila. Tukaona maandamano mingi, lakini Kalonzo alistick mahali Raila alikuwa. 2022 Kalonzo hata bila kupewa ile running mate akasema Raila tosha kwa mara ya tatu. Akasema Raila tosha kwa mara ya tatu. Kweli Kalonzo is a true soldier wa Raila Odinga. Kalonzo alikuwa loyal sana kwa Raila Odinga. Tuliona pia walienda maandamano, ile maandamano walienda ya cost of living na Raila, wakiweka sufuria kwa kichwa, hata karibu wauliwe, gari zao zikapigwa risasi, lakini Kalonzo akastick na Raila Odinga. Hao ni marafiki wa kufa kupona.
Ndio maana Kalonzo amesema anarudi Kenya kutoka UK aomboleze Raila.
A government that is purportedly on a charm offensive towards Kalonzo Musyoka should have acted in its best interest by making sure that Kalonzo Musyoka was very happy today. He is seated at the right position, he's given the mic to speak, just make him very happy. But whatever happened today does not make any sense. It does not make any sense if at all the government is going after Kalonzo Musyoka, if at all the government is trying their best to draw Kalonzo Musyoka to their side. Whatever happened today does not make any sense. It's either, number one, the government is no longer interested with Kalonzo Musyoka. They have given up that we cannot get this man. Or number two, in my view, these guys are together. Na wanaliambiana, wacha tukasirishane ndo wasijue tuko pamoja. It's either of the two. But if indeed these guys are after Kalonzo Musyoka, whatever happened today does not make any sense.
Ni mambo ya social media. Kama uko na 20M.
Niko na
20M. Ah, haya.
Sina 20M mwenzio.
Mshamwona Kasongo vile ankaa. Ataanza kutarget watu 20M.
20M. Na watolea, ni watolee wapi? Nitoe wapi mimi? Nasema milioni na miaka mingi.
20M. I don't joke.
Hii haijafurahisha Wakenya hata kidogo, imekasirisha Wakenya. Kalonzo Musyoka amesacrifice sana many times, eh? Amesacrifice many times about Raila Amolo Odinga. Kalonzo Musyoka ameshakuwa many times running mate ya Raila Amolo Odinga, rafiki wa karibu sana wa Raila Amolo Odinga alikuwa ni Kalonzo Musyoka. When Kalonzo Musyoka hakupatiwa nafasi ya kuongea pale katika ile pale Nyayo, hiyo kitu sisi kama Wakenya hatujafurahia. Kalonzo is a national leader who was supposed to give a chance aweze kutoa pole yake kwa familia na kwa Wakenya kwa ujumla. Haingekuwa mzuri Kalonzo Musyoka akose kuongea mahali kama pale. Kalonzo will be able to be recognized. Hata Kalonzo mwenyewe amesikia vibaya. Kalonzo mwenyewe amekasirika. Kwa nini Kalonzo hawezi patiwa nafasi ili azungumze? Mbona? Hii hatujafurahia kama sisi wa Kenya. Kitu haijatufurahisha kwa sababu tangu mwanzo Kalonzo alikuanga na Raila. Kila wakati Raila akiongea mahali, hangeweza kuongea bila Kalonzo kuzungumza. Raila hangeweza kuenda mahali akitacha marafiki zake akose kutacha Kalonzo. Hii kitu wa Kenya hatujasikia vizuri, hatujafurahia. Lakini hatuna budi ya kusema poleni kwa familia, poleni kwa marafiki, poleni kwa Wakenya, poleni kwa ile jambo tumepata Kenya hii na kupigwa kiboko kubwa kupoteza baba wa taifa Raila Amolo Odinga. Hiyo kitu imetukasirisha, lakini sisi tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Watu walipewa nafasi ya kuzungumza pale, Junior walikuwa wanapatiwa wale nafasi. Ni Kalonzo ni is a big man, the best friend to Raila Amolo Odinga was Kalonzo. Sababu ya hii watu kukatazwa nafasi hatuchaelewa hata wakati, hatujui ni kwa nini walikatazwa, hatuelewi.